Sasa nini tufanye ili turudishe baraka kwenye maisha yetu? Nini cha kufanya ili baraka irudi kwenye maisha yetu? Vipo vingi vya kufanya, sababu zinazorudisha baraka au zinazoleta baraka kwenye maisha. Jambo la kwanza, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, kumtumikia Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtumikia. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa, kama watu wa mji, watu wa nchi, watu wa dunia wakiamua kuamini kumwamini Allah ukweli wa kumwamini, na wakajikinga na mabaya yote, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakajiweka mbali na mabaya yote. Mungu anasema nini jawabu la watu hawa waliofanya hivi? Wameamini na wakajikinga na mabaya na maasi. Nini jawabu lake? Anasema la fatahna alaihim barakatin minas samaa, wallahi tutawafungulia milango yote ya mbinguni ya baraka. Baraka za mbinguni zote tutawafungulia, watazipata. Kwa hiyo sasa hivi baraka hazijafunguliwa zote. Kwa nini? Ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya, hatuko moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja ya sababu zinazoleta baraka ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nyingine inayoleta baraka, alihtimamu bilquran wa ja'luhu aula alawlawiyat, watu kuipa kipaumbele Qur'an, kuishughulikia Qur'ani, kuiangalia Qur'ani, kuishughulikia Qur'ani na kuipa Qur'ani kipaumbele kwenye maisha. Leo Qur'ani haina kipaumbele kwenye maisha, mpaka mtu akiangalia anaona ndio ina umuhimu Qur'ani kwa sababu unaozesha, anajua hapa bwana nani lazima apatikane shekhe wa kusoma khutba, na ndani ya khutba aya zinasomwa. Mtu amekufa bwana, hapa lazima apatikane shekhe wa kusoma, wa kutoa mawaidha, sio kufanya nini. Hapo ndo mtu anaona Qur'ani ina umuhimu, lakini sio kwenye maisha yake yeye anayoyaishi ya kila siku, anaiona haina umuhimu. Na ndiyo maana kwa kuwa haina umuhimu kwa mzazi, kwa mlezi, hata kwa watoto nayo imeonekana haina umuhimu. Mzazi atafuatilia na atahakikisha mtoto wake anamwekea muda wote, hana muda wa kucheza, muda wote yuko bize na masomo. Lakini hebu angalia ile ratiba aliyomwekea, hiyo ubize wa masomo, ndani ya huo ubize wa masomo imo somo la Qur'an? Kiangalia hakuna. Baada ya hapo tukajazwa na fikra kwamba hiyo Qur'ani akiwa nayo sana itamsababishia afeli kwenye masomo yake. Ni wangapi wamehifadhi Qur'ani sasa hivi wana degree mbili tatu mtu anazo, amehifadhi na Qur'ani ndani ya kichwa chake. Kuifanya Qur'ani ndiyo kipaumbele kwenye maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, hii Qur'ani hii ni kitabu tulichokiteremsha tena kimebarikiwa. Hii Qur'ani ambayo sisi tunaona ni kitu cha kawaida sana, tunaitupa, mtu hana haja nayo. Ni Qur'ani, ni kitabu kilichoteremshwa na Allah na kimebarikiwa. Baada ya hapo Mungu akasema nini? Fattabi'uhu, ifuateni Qur'ani la'alla, na hasa hasa katika maeneo ambayo yaliyobarikiwa kama vile misikitini au kwenye nyakati ambazo zilizobarikiwa kama vile mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Muharram, masiku 10 ya Dhulhijja, lakini pia hata siku ya Ijumaa, lakini pia hata theluthi ya mwisho ya usiku, pia vile vile nyakati ambazo zipo kati ya adhana na ikama. Hizi ni nyakati ambazo kukithirisha kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeeleza sababu zinazofanya baraka iondoke kwenye maisha yetu, lakini pia tukaeleza matokeo, kwa maana nini tufanye ili baraka irudi kwenye maisha yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala arudishe baraka kwenye maisha yetu.